Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Jisaidie wewe mwenyewe. Miongoni mwa wengi wa wanawake siku hizi wamezongwa na wimbi la kutoridhishwa vyema na wenzi wao wawapo kitandani. Wanawake wengi siku hizi wamekuwa na matatizo ya kutokuridhishwa na waume zao wanapokuwa kitandani. Hili ni tatizo kubwa linawakumba wanawake wengi, hadi wengine wanadiriki hata kutumia madawa ili kuweza kuamsha hisia zao. Na hili husababishwa mno na pupa na uvivu wa waume zao katika kuandaa wake zao. Na waume hao huwahi kuingia tupu zao kwa wake zao kabla miili ya wake zao haijaonyesha ishara ya kuwa tayari kupokea tupu zao na kufurahi ili kukidhisha haja zao za kimwili. Mume huyo ni katili. Mtu alishatuidhirishia huo pale alipowataja watu watatu makatili mno. Mmoja wao akamtaja ni mume mwenye kumwendea mkewe pasipo kumchezea wala kumwandaa vyema. Hao ni watu makatili. Kuwa hivi utafurahi. Uwe mwepesi wa kuzitawala na kuzivuta hisia zako uwapo katika tandiko la mume wako. Yaweke mawazo yako juu ya mume wako na utayari wako kuifurahia jimai yako, yani ufurahie tendo la ndoa yako. Hilo litauandaa mwili wako na kuzisogeza hisia zako karibu na kukizi haja zako. Kuwa muwazi kumdhihirishia mume wako sehemu ambayo ushikwapo au papaswapo hujisikia raha na furaha mno na kulipelekea kuzivuta hisia zako kwa haraka mno. Si lazima kutumia maneno kwa kumweleza, isipokuwa unaweza kutumia hata miguno ya mahaba pale anapozishika hizo sehemu uzipendazo. Hilo litamjulisha kuwa hapo aliposhika ndipo penyewe. Na kama hakufika huko, basi kuwa huru kumvuta mkono wake na kuupeleka kule kunapokufurahisha. Hilo litampa utambuzi kuwa unahitaji kupapaswa na kutomaswa sehemu hizo ili afurahike. Ili maji yako yashuke kwa haraka, ni lazima kipapaswe vyema kifua chako sehemu ndipo yalipo maji yako, na kupapaswa kwako huyasaidia kushuka chini kwenye tupu yako kwa haraka na kusaidia kukidhi haja zako. Na kama hatokuwa na mwaredi wa kukitawala kifua chako, basi wakati anaendelea na shughuli nyingine katika tendo la ndoa yenu, tumia mikono yako mwenyewe kukipapasa kifua chako ili uyashushe maji yako kwenye haraka na ufurahie jimai yako. Usimsusie mumeo mwili wako sababu ya uzembe wako. Jiokoe mwenyewe ili ujipe raha madhubuti kutoka kwa mumeo. Mcheleweshe kumpa tendo la ndoa. Jitahidi kumpotezea muda mumeo muwapo katika tandiko. Kuwa mwingi wa matani, mzaa na michezo ya mahaba. Kuwa weredi na mwingi wa kumpapasa mumeo sehemu mbalimbali, ili naye aitumie fursa kama hiyo kuupapasa mwili wako. Usiwe kama gogo ukasubiri yeye ndiyo auandae mwili wako tu. Atakuandaa kidogo na kwa uchache, kisha atakutanisha tupu yake kabla haujawa tayari. Tumia muda wako kumwandaa mwenzi wako, naye atatumia huo huo kuandaa mwili wako. Usiruhusu aingie katika tendo la ndoa kirahisi kabla hujawa tayari kihisia. Jisaidie wewe mwenyewe kufika kilele chako. Basi kwa haya machache naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi na zaidi kadiri somo tunavyolitoa hapa katika page yangu. Asante na karibuni.